Kupata wewe. Kuna mtu mmoja alitenda mabaya, wewe ukaangamia, ukapata maumivu, lakini utabaki ukasema ni yeye ndiye ametenda mabaya. Hapana, ni wakati wa kukumbuka kwamba wewe ukiomboleza Mungu anasikia. Maombi ya mwanamke, maombi ya mtu anayelia, maombi ya mtu aliyemaanisha moyoni mwake, maombi ya mtu aliyejikana, maombi ya mtu aliyetoa machozi, maombi ya moyoni ya mtu ambaye ana huzuni na uchungu yanamgusa Mungu wa mbinguni. Na jioni ya leo Mungu yuko hapa asikie kilio chetu kwa jina la Yesu. Tutaenda mbele za Bwana, tutamwambia Mungu kwa habari ya familia yetu, kwa habari ya kanisa letu. Kanisa letu limeingia kwenye shida, watu wameumizwa na watu wengine kanisani, watu wamelizwa na watu wengine kanisani, watu wameondolewa na watu wengine kanisani. Leo ni wakati wangu na wewe, hebu mwambie Mungu, niko hapa Mungu, ninaomboleza kwa ajili ya kanisa langu. Mungu alirudishe tena kwa upya, Mungu atugange tena kwa upya, Mungu aturudishie asili yetu ambayo tumeifanya kanisani. Ee Bwana, tunajuta, tunajutia mabaya haya kwa kulia, tunajutia na kutubu mbele zako ee Bwana. Badala ya kumwambia mtu wewe acha hizo tabia, basi tuende mbele za Bwana tuombe toba, tuombe msamaha, tujute mbele za Bwana na kisha tumlilie Mungu mabaya situpate, turudi kwenye asili yetu ambayo Mungu ametupatia. Haleluya, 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 haleluya. Basi usimame mbele za Bwana, simama mbele za Bwana, simama mbele za Bwana. Mwanamke ambaye uko tayari unasema, ninajuta kwa ajili ya familia yangu, ninajuta, najutia mabaya ambayo ukoo wangu umefanya. Unasema ninajuta kwa sababu ya kanisa, kanisa liongezeki kwa sababu ya mimi hapa sijafanya wajibu wangu. Sema Bwana, ninarudi kwenye asili yangu. Mungu aturudishe kwenye asili. Kuna mahali tulipokosea, tumejikwaa, na Mungu anasema angalieni wapi ulipojikwaa, angalieni wapi ulipoanguka ukatubu. Hebu utakapomlilia Mungu kwa machozi, Mungu atatuponya, atatuponya sisi mabinti, atatuponya sisi wadada, atatuponya na wakaka, ataponya ndoa zetu, ataponya waume zetu, ataponya watoto wetu, ataliponya kanisa, atatuponya wote, ataiokoa nchi. Mungu na Mungu akasikia. Mungu aturudishie ile asili yetu kwa jina la Yesu. Tutakuwa na maombi ya aina mbili, maombi ya toba, na tutakuwa na maombi ya aina ya pili, maombi ya kumlilia Mungu aturejeshe kwenye ile asili yetu. Hebu twende mbele za Bwana kwa toba. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Nimegundua sikusimama kwenye zamu yangu, sikusimama kwenye zamu yangu ya kulia, sikusimama kwenye zamu yangu ya kuomboleza, sikusimama kwenye zamu yangu ya kusema na wewe, sikusimama kwenye zamu yangu kama kanisa, sikusimama kwenye zamu yangu kwenye familia, sikusimama kwenye zamu yangu kwenye nchi, sikusimama kwenye zamu yangu kwenye ukoo.
Yanatakiwa ndugu zangu, unapaswa ujifunze aina hii pia ya kumwomba Mungu. Hii aina ni aina nzuri sana ya kumwomba Mungu, aina ya kuomba kwa kuomboleza. Mtu wa pili anaitwa Yeremia. Nimesema Yeremia yeye aliomboleza baada ya wakati ule ukatili kwa wana wa Israeli ulivyofanyika. Mfalme wa Uajemi alipowachukua Waisraeli kuondoka nao kikatili sana. Mfalme wa Babeli alipowachukua, unajua wakati ule Yeremia alikuwa mdogo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia unakuta Yeremia anajitetea kwamba Mungu usinitume mimi bado mdogo. Alikuwa bado mdogo, hakuwa mlemavu, hakuwa maskini. Biblia inasema hivi, watu walioachwa waliachwa wale masikini na walemavu, ndio waliachwa pale kwenye yale mashamba yaliyobaki, lakini wengine wote mfalme wa Babeli aliwachukua tena kikatili. Wanawake wajawazito walipasuliwa matumbo yao na visu, wakauawa wakafa. Wanaume vijana, wa baba na wanaume wengine wenye nguvu wote waliburutwa wakachukuliwa kwenda utumwani, kwenda Babeli utumwani. Yeremia akishuhudia, Mungu alimpa neema ya kushuhudia na kuyaona yale.